Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeendelea kusherehekea miaka 60 tokea kuanzishwa kwake mwaka 1961. Hatimaye Ndaki ya Teknolojia za Habari na Mawasiliano CoICT inatarajia kufanya maadhimisho hayo yatakayoambatana na miaka 10 tangu kuanzishwa kwa CoICT siku ya Ijumaa, ambapo rasi wa Ndaki ya TEHAMA Profesa Joel Mtebe amesema kuwa naibu waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mhandisi Kundo Mathew atakuwa mgeni rasmi.
Ndaki ya TEHAMA pamoja na kuadhimisha miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na sisi imetokea bahati ni kwamba na sisi tunaadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake. Kwa hiyo ni vitu viwili kwa wakati mmoja. Kuna Ndaki ya TEHAMA lakini pia miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Naibu waziri atapata nafasi ya kuzindua hiyo miradi, lakini pamoja na kuzindua miradi tunapata pia nafasi ya kukutana na wadau wetu. Ndaki ya TEHAMA tangu miaka 10 imepita hatujawahi kukutana, haijawahi kuwa na mkusanyiko wa pamoja ya wahitimu wa zamani na wadau mbalimbali kwenye tasnia nzima ya TEHAMA. Kwa hii ni nafasi pekee na ya kwanza kabisa tangu ndaki ianzishwe kukutanika na wadau mbalimbali ambao wahitimu wetu na watu wengine ambao wamekuwa kutusupport kwa njia moja au nyingine. Siku hiyo kutakuwa na mada kubwa mbili. Mada ya kwanza tutajaribu kuzungumzia na kujaribu kuonyesha Watanzania mchango wa Ndaki ya TEHAMA kwenye ukuzaji na kutatua tatizo la ajira. Graduates wetu ambao wahitimu wetu wa Ndaki ya TEHAMA wanafanya makubwa sana Tanzania, wanafanya makubwa sana nje ya Tanzania. Tumechukua wachache tu kwa sababu ya muda na wengine walikuwa hawapatikaniki, lakini mtoe mfano mdogo tu. Najua Watanzania wengi wanajua GPG au kulipa kwa control number. Waliobuni ule mfumo ni wahitimu wa Ndaki ya TEHAMA. Kwa wahitimu wetu wameweza kubuni mfumo ambao unatatua changamoto nyingi sana za malipo serikalini. Kuna mifumo mingi sana, kwa mfano wa Wizara ya Afya, wa ukusanyaji wa data umefanywa na wahitimu wa Ndaki ya TEHAMA. Kuna watu wanaongoza taasisi kubwa sana. Kama mnavyojua kuna Songas. Songas inaongozwa na mhitimu wa Ndaki ya TEHAMA. KPMG inaongozwa na mhitimu wa Ndaki ya TEHAMA. Serikali mtandao, e-government agency inaongozwa na mhitimu wa Ndaki ya TEHAMA.
Kwa upande wake, mhadhiri na mwenyekiti wa maandalizi ya maadhimisho hayo Dr. Leonard Binamungu amesema kuwa kutakuwepo na midahalo miwili itakayoangazia mchango wa Ndaki ya TEHAMA katika kutatua changamoto za ajira hapa nchini sambamba na wahitimu wa CoICT katika kuleta mabadiliko ya kidijitali ndani na nje ya Tanzania.
Habari, tukio hili litaambatana na midahalo miwili. Mdahalo wa kwanza utahusu mchango wa CoICT katika kutatua changamoto za ajira nchini Tanzania, na mdahalo wa pili utaangazia namna ambavyo wahitimu mbalimbali wa CoICT wamehusika kwenye mabadiliko ya kidijitali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Wazungumzaji katika midahalo hii watakuwa ni baadhi ya wahitimu mashuhuri wa Ndaki ya TEHAMA, wafanyakazi wa Ndaki ya TEHAMA na wadau mbalimbali wanaoshirikiana na CoICT kwenye mambo mbalimbali.
Kauli mbiu ya maadhimisho hayo ni mchango wa Ndaki ya TEHAMA kwenye ukuaji na matumizi ya TEHAMA kwa maendeleo ya taifa. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.